Viti maalum mkoa wa Tanga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema.
Mheshimiwa, kwamba huu sasa ni mwaka wa nne kukiwa nafikiri wa tano sasa tangu chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuamini kwamba ukiwakilishe kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Tanga. Pengine labda una cha kusema au cha kushukuru chama kwa kuamini wewe na si mtu mwingine kupitia sehemu ya viti maalum. Kwanza tuanze na chama, kama una neno ama shukrani yoyote, karibu.
Asante. Kusema kweli ni lazima na ni muhimu sana kukishukuru chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi nimeanza safari ya kisiasa rasmi kwa maana baada ya kumaliza chuo 2012 niligombea 2013 niligombea udiwani wa marudio kwenye kata ya Genge pale Muheza. Lakini 2015 pia niligombea udiwani pale pale kwenye kata ile ya Muheza, nikazidiwa kura chache tu. Lakini katika miaka hiyo yote chama kiliona jitihada zangu na juhudi zangu, ndipo kikaniteua mimi kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nina kila sababu ya kushukuru chama changu, nikianzia na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu wenye viti, katibu mkuu na manaibu, viongozi wote wa chama, lakini pia kwa kipekee zaidi viongozi wa baraza la wanawake wakiongozwa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Amekuwa ni dada ambaye ametulea, ametuelekeza, tulitamani kuwa kama yeye miaka mingi, na hakuwa mchoyo na sio mchoyo wa kushirikisha yale mambo ambayo yeye anayaona ukipitia njia hizo unaweza kufanikiwa kwenye siasa, lakini pia unaweza kusimamia misimamo yako kwenye siasa.
Okay, Mheshimiwa, pengine umewatumikia wakazi wa mkoa wa Tanga sasa hii miaka 4 na sehemu tuseme ni miaka 5 sasa. Wananchi pengine unaweza kuwaambia au kuwashukuru chochote kile ambacho nadhani wananchi wa mkoa wa Tanga wamekupatia pengine ushirikiano. Una lolote la kusema? Karibu.
Mimi nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga. Mimi nilipewa jukumu na chama ya kulea mkoa wa Tanga kwa maana ya mkoa wenye majimbo 12, mkoa ambao ni jimbo moja peke yake la Tanga mjini ambalo ndo liko chini ya Ukawa kwa maana ya Kafu. Lakini pia ni mkoa ambao mimi ni mbunge wa kwanza wa Chadema kwa viti maalum, hakukuwahi kutokea hata mbunge wa jimbo. Kwa mimi ni mbunge wa kwanza wa Chadema. Unaweza ukaona katika mazingira kama hayo, lakini hakuna popote ambapo wananchi walinipa ugumu wa mimi kufanya kazi zangu. Wamenipokea vizuri, ukianzia na viongozi wangu wa chama, wa mkoa wa Tanga, wa kwenye jimbo langu la Muheza, wananchi wa kawaida, majirani, ndugu jamaa na marafiki. Kwa mimi nawashukuru sana. Wamekuwa wananipigia simu, wananishirikisha mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali, wananipa ushauri. Na mimi nizidi kuwaomba wala wasiishie hapo. Wamekuwa wazazi wangu, wamekuwa kaka zangu, wamekuwa dada zangu, wamekuwa shangazi zangu, wamekuwa wajomba zangu katika shughuli zangu hizi za kisiasa. Kwa hiyo nimefanya kazi mkoa wa Tanga nikiwa huru, nikiwa na uwezo wa kukutana na mtu yoyote. Wananchi mimi hawanikimbii, wananchi mimi wananifuata na kuniambia shida zao. Kwa hiyo nimeshirikiana vizuri sana na wananchi wa mkoa wa Tanga. Siwezi kusema kwamba wamenitenga. Hapana. Tumeshirikiana kwenye jambo lolote, wamenishirikisha, tumeshirikiana mawazo kwenye jambo la kufanya tumefanya, jambo la kushauriana na hatua za kuchukua tumefanya. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga.
Ya hivi karibuni mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha Chadema Bwana John Mrema alitaja baadhi ya orodha ya majina ambayo watu wametia nia. Wakataja kwamba umetia nia katika jimbo la Muheza. Sasa Watanzania hasa wakazi wa jimbo la Muheza wanatamani kusikia utaenda pale Muheza pengine kwa kipi, ama wanataka kujua huyu mtu amekuja kutia nia, ametia nia, atakuwa na kipi ambacho pengine wakazi wa Muheza hawafanyiwi sasa kwa sasa hivi na uongozi uliopo, kama kwa maana ya wawakilishi wa kibunge. Karibu.
Asante, ni kweli nimetia nia kugombea jimbo la Muheza, na kwa kuwa kipindi cha kampeni hakijafika, niseme tu ninachosubiri sasa hivi ni chama changu kama kitanipa ridhaa ya kugombea jimbo lile. Lakini pia unavyoniambia nini kimenivutia, yako mambo mengi ambayo naona kwa kipindi hichi tena na zaidi kipindi ambacho nimekuwa mbunge. Unapokuwa mbunge wa viti maalum, unakuwa baadhi ya mambo huwezi kuyafanyia maamuzi moja kwa moja. Mimi nimezaliwa Muheza, wazazi wangu wamezaliwa Muheza, wanaishi Muheza. Kwa hiyo Muheza mimi naijua. Mkoa wa Tanga mimi ndio kwetu. Kwa Kwa hiyo ninapotangaza nia kugombea jimbo la Muheza, nimeshaona kipindi chote hichi viongozi ambao walikuwepo kwa namna moja au nyingine kuna mapungufu. Kwa sababu hatujafika kwenye kampeni, niseme tu kwamba mimi nimeona kuna kitu natakiwa nifanye Muheza kama mbunge wa jimbo. Kwa sababu mbunge wa viti maalum kuna baadhi ya mambo huwezi kufanya. Mfano, kama kwenye kamati ya fedha, mbunge wa viti maalum haingii. Fedha ambazo zinatolewa na serikali anapewa mbunge wa jimbo ili aweze kusaidia kuchochea maendeleo kwenye jimbo lake. Kama mbunge wa viti maalum huingii, moja kwa moja ni kwamba huwezi kuwa kujua na huwezi kuwa na mamlaka ya zile fedha kusaidia kushauri kupanga ziende wapi. Kwa hiyo ndio maana ni baadhi, kuna vitu vingi, lakini masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi, mkoa wetu wa Tanga kwa ujumla wake na jimbo la Muheza ni mikoa ambayo bado ni majimbo ambayo bado yako nyuma. Tuna mambo mengi ambayo bado tuna shida nyingi ambazo zipo, tumezipigia kelele kama mbunge wa viti maalum, lakini naamini nikiwa mbunge wa jimbo nitakuwa na uhalali zaidi wa kuyafanyia kazi kwa ukaribu. Ndio maana nimetangaza nia nikiamini wale wananchi wenzangu ambao tumeshirikiana miaka mitano, tumeshirikiana tangu nilipoanza kazi za siasa, wanaweza wakaniamini kama chama kitaniamini kupeperusha bendera ya chama changu kwenye jimbo la Muheza.
Hivi karibuni kumekuwepo na dhahama ya baadhi ya wabunge wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna wengine kutoka kwa hiari, kuna wengine kuondolewa. Hili halikuvunji moyo kama mbunge mwanamke kama pengine chama kinaenda kama chama kinaputika, yani baadhi ya watu wanaondoka. Hili halikuvunji moyo? Karibu.
Hapana, halinivunji moyo kwa sababu hata kama sikuwepo kipindi hicho, lakini historia ipo. Hawa sio watu wa kwanza kuondoka kwenye vyama. Tangu nchi hii imeingia kwenye mfumo wa vyama vingi 95, tumeshuhudia watu mbalimbali wametoka chama hichi wameenda chama hichi, wametoka chama hichi wameenda chama hichi. Cha msingi mimi kama mimi ninachotakiwa kufanya ni kutafakari yale ambayo wanayasema. Sijavunjika moyo kwa sababu mpaka sasa hivi sina uthibitisho wa lolote ambalo tuhuma ambazo wamezitoa kusema kwamba na mimi hili nalijua. Na mfano mzuri ni wenzetu wa viti maalum ambao wameondoka juzi, nadhani jana wametangaza baada ya bunge wataenda kwenye chama kingine, na sababu wamezitoa, lakini sababu kubwa waliongelea unyanyasaji wa kingono, kitu ambacho kinashangaza kidogo.
Jana.
Na mimi naomba nitumie fursa hii niwatie moyo mabinti, niwatie moyo wasichana, niwatie moyo wanawake ambao wako tayari kuingia kwenye siasa kwa ajili ya kusimamia haki na demokrasia ya maeneo yao. Wasivunjike moyo, wasikate tamaa, kwa sababu kile walichokifanya wenzetu jana ni kutaka kuwaambia watoto wa kike kwamba hata ukifanyiwa jambo baya kaa kimya. Tunajua unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kingono uko una taratibu zake za kisheria. Na tunapowaambia kauli hizi watoto wa kike wakisikia na wanawake, kuna matukio wakifanyiwa, wakipoteza siku mbili, wiki, mwezi, yanakosa ushahidi. Kwa mimi niwaombe mabinti na niwaambie, mimi nimeingia kwenye ubunge nikiwa na miaka chini ya 30. Sijawahi kushuhudia, sijawahi kupitia hizo unyanyasaji wa kingono. Nimeingia nikiwa na elimu yangu inayonitosha kufanya kazi kama mbunge. Nimeingia nikiwa na uzoefu niliopata kwenye chama kwa sababu nilikuwa kiongozi ngazi mbalimbali. Nimeingia kwa sababu chama kiliniona nina uwezo. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia mimi siwezi kuwasemea sana, ila ningewaomba wangetoa ufafanuzi walifanyiwa lini na wapi, na ikiwezekana waende kwenye vyombo vya kisheria wakatoe taarifa. Lakini kulisema tu kama kisiasa ili uonekane kwamba kuna kitu kibaya umefanyiwa, unawakatisha tamaa wanawake na wasichana wengi ambao wana ndoto za kuwa wanasiasa huko mbeleni. Wanaweza kaona kumbe ukiwa mwanasiasa ndo unanyanyasika kijinsia, lakini pia wanaweza wakaona kwamba kumbe hawa ambao tunawaamini kututetea wenyewe nao wanafanyiwa hivi hivi. Kwa hiyo inaweza ikasababisha watoto wa kike wengi wakakaa kimya wanaofanyiwa mambo mabaya. Ni kitu ambacho mimi katika vyote kuhama siwakatazi wala siwashangai, lakini waseme mambo kwenye jamii ambayo sisi kama viongozi watu watajifunza. Tusitunge mambo, mwisho wa siku tunaharibu kizazi chetu.
Mheshimiwa, unajua kuna kauli ambayo Mheshimiwa Spika alitoa juzi wiki iliyopita hiyo. Wewe unaenda jimbo umetia nia kwamba hiki chama hiki Kama wakirudi wabunge watatu, sijui hii pia pengine hili kauli ilichukuliaje?
Mimi ile kauli ya Mheshimiwa Spika nilichukulia kama kauli ya mwana CCM. Na naamini mwana CCM yoyote hawezi kusema Chadema mtarudi wote. Kwa mimi sikuichukulia kama spika ambaye ni muhimili, nilichukulia kama mwana CCM ameongea bungeni. Kwa mimi wala hainipi shida kwa sababu ni kauli za kawaida sana kwa chama hichi kukiambia chama hichi.